Mheshimiwa Spika, ni kushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja hii muhimu. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Tarimo kwa kufanya kazi ya kubuni kuleta hoja hii. Asante kwa kufanya kazi ya kibunge. Hiyo ndio kazi ya kibunge. Lakini vile vile nikupongeze Mheshimiwa Kasinge, umenifilisi, lakini mimi nina nyama zaidi ya hizo ambazo umezitumia. Mheshimiwa Spika, huwezi ukaiepuka halmashauri yoyote ile ya mji kwa sababu halmashauri ni planning authority kwa mujibu wa sheria. Wao ndio wanaopanga mji, wanaopanga barabara, wanaopanga njia za maji, wao wanaweka hata maeneo fire hydrants inapotakiwa iwe. Unaiepuka vipi halmashauri? Si lazima halmashauri, Mheshimiwa Spika, itoe fedha. Kinachohitajika hapa ni kuhusishwa kwa halmashauri katika taratibu nzima za upangaji wa miji. Najua Mheshimiwa Rais ametupatia magari mengi sana ya zimamoto, hata Dar es Salaam ametupatia. Lakini hebu iangalie Dar es Salaam. Dar es Salaam ilivyo, na kwa mfano mzuri nawapeni mifano mitatu tu. Magomeni pametokea moto, Magomeni Mapipa, ambapo sio mbali hata kilomita moja na ilipo kituo cha afya, bado kituo cha zimamoto bado hawakuweza kutusaidia, nyumba ziliungua zote. Ukienda kule soko la Mchikichini hali kadhalika, hawako mbali na kituo cha zimamoto. Ukaenda soko la Kariakoo hawako mbali na vituo vya zimamoto. Lakini Dar es Salaam barabara ni ziko finyu, msongamano wa magari ni mkubwa, lakini hata magari ya zimamoto yakifika katika eneo la ajali, fire hydrants hazifanyi kazi. Wanafanyaje kazi ya kuweza kusaidia kuzima moto? Niwapeni takwimu. Tarehe 15 Mei nilivyokuwa nachangia kwenye budget ya Wizara ya Mambo ya Ndani, nilizungumzia masuala ya zimamoto peke yake, na katika mambo yale niliwakumbusha utafiti uliofanywa mwaka 2013 kwamba utafiti ule unaonyesha fire hydrants katika jiji la Dar es Salaam zilikuwa 1268 hazifanyi kazi katika jiji la Dar es Salaam. Zilizokuwa zikifanya kazi ni 74 tu 2013. Baadaye sasa hivi zinazofanya kazi ni 108. Taratibu za uwekaji wa fire hydrants ni futi 500 na zisizidi futi 800. Hizo hazipo. Sasa hata ukiwa na magari ya kutosha, gari zikienda pale zikazima moto, na wanapozima moto maji yamemalizika, wanabidi waondoke wakatafute maji. Yaani unataka kuniambia moto unakaa pale unawasubiri fire waje pale walete maji? Hapana. Na ndio maana fire wakimaliza kuzima wamezima moto tu, lakini uokoaji haupo, mali zinateketea. Hivyo ili kuweza kuisaidia fire, mimi naunga mkono hoja nzima ya Mheshimiwa Tarimo, kwa sababu kama nilivyosema, planning authorities lazima zihusike, watu wa maji lazima wahusike. Fire hydrants ni kitu muhimu sana, na umuhimu wake ni kwamba hata maji yanapokuwa na pressure, ukifunga lile bomba la kuzimia moto, hata gari huhitaji. Wakati mwingine maji yale yale yanaweza kutumika kuweza kuzimia moto. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa Spika, mimi nimelitaja tu eneo hilo la fire hydrants, lakini ni dhahiri kabisa hoja hii ni muhimu na serikali ichukue, ifanyie kazi ili kuweza kuokoa watu wetu, miji yetu na mali zetu. Nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.